Mafia dude lile. Magori ni katili Alafu kingine Magori ni mtu ambaye hapendi kabisa kushindwa.
Kwanza.
Alafu Magori ana hasira. Alafu ni kiongozi. Wewe una tu juzi ilipotokea tu Simba ameambiwa akacheze Zanzibar. Magori alisimama katikati ya uwanja. Anawaambia CAF, how inakuwaje sisi hatuna taarifa, Berkane ana taarifa, yaani sisi ndio tunahost mechi. How njoni muone uwanja. Hata mvua ikinyesha leo, maji hayakai hapa. Vipi? Magori jitu moja limesimama pale. Yule alirithishwa damu ya hasira na damu ya uchu akipambania Simba na marehemu Zakaria Anqutu. So kwangu mimi nimefurahi kuona Mo pia amekubali kumwachia Magori kwa sababu Magori amepewa majukumu ya kufanya kazi. Alikuwa anafanya kwenye kivuli tu kwamba mara mjumbe, mara msaidizi, mara mshauri wa Mo, lakini this time amepewa majukumu, anajua mapungufu, shida iko wapi kwenye timu yake, shida changamoto iko wapi. Alafu Magori anaendaga uwanjani, Mo sometimes anasafiri yuko mbali, wengine kina Mangungu hawapendi kwenda uwanjani, lakini Mo, yule Magori anaenda uwanjani, labda kama anaumwa yuko uwanjani kila wakati. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Simba ile ya upambanaji imerejea. Alafu kuna Barbara. Barbara aliwanyima sana wale watu usingizi, watani wake. Amerejea, yuko pale katika eneo la ujumbe pale, atakuwa na shauri pale. Kuna mtu anaitwa Azim Dewji. Hawa watu wote hawataki hela, eti kwamba tufanye kazi tulipwe mshahara. Wale wenyewe pesa wanazo.
Zamani kidogo unaposema Azim Dewji sema mfia timu.
Mfia timu, mwenye timu yake mzee Azim Dewji yuko pale katika eneo la wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Azim anatumia hela yake ya mfukoni kwenda kuwatia morali wachezaji. Mimi nawaambiaje, kama kuna kitu Simba amecheza karata ni kumrudisha Barbara Gonzalez, kumpa Magori nafasi kubwa, Teddy Kwabi, kumweka mtu kama Azim Dewji. Hii Simba inaenda kupiga watu. Kaka, watu watakuwa wanababuliwa makofi, wanawambwa tu kila siku watu wanapasuka. Tumemaliza bwana. Naomba niondoke bwana.
Basi nikushukuru sana. Una lipi la kuambia mashabiki?
Askari wanatufukuza. Jamani.